Before 2007 post-election violence, Kenya iliwitness one of its darkest moments after gaining independence from the British. Because in 1982, a group of army officers walichukua silaha na kujaribu kugeuza serikali ya the late president Daniel Arap Moi. But before nikueleze hii story kwa undani, vile ilipangwa na ikawa executed, tafadhali naomba usisahau kusubscribe, kulike na kushare hii video. Hii ni Trending East Africa. Twende kazi. On Sunday, August 1st, 1982, at around 3 a.m., masoja kutoka unit ya Kenya Air Force walishambulia Eastleigh Air Base na kuiteka nyara. And an hour later, kambi ingine ya jeshi iko Embakasi nayo pia ikavamiwa na ikawa iko kwa mikono ya hawa wanajeshi. Akiwa kwake, veteran radio presenter Leonard Mambo Mbotela alikujiwa na maofisa saa 12 asubuhi na kupelekwa hadi KBC, hizo siku ikiitwa Voice of Kenya, na kulazimishwa kutangaza that serikali imepinduliwa, katiba imekuwa suspended na kila mfungwa amewachiliwa. Hiyo broadcast ilifanywa in both English and Kiswahili.
This is the Voice of Kenya, Nairobi. Time now is 12 minutes past 6. You are hereby informed that everybody is requested to stay at home. There should be no movement in town. The government has now been taken over by the military until further notice. There should be no movement of persons or vehicles from one place to another. The police should now assume their role of civilian until further notice.
A warning, the government has been taken by a very, very, very powerful group supported by the people, wananchi wenyewe na wanajeshi wote. Kwa hivyo, wherever you are, cooperate or you blame yourself.
Hii operation ilikuwa led by one man, Senior Private Hezekiah Rabala Ochuka na chama yake ya People's Redemption Council. To better understand Hezekiah Ochuka, acha nikupea brief history ndio uweze kuelewa huyu jamaa. Hezekiah Ochuka alizaliwa Nyakach, Kisumu County, na after kumaliza secondary school akadevelop interest ya kujoin Defense Forces. So akiwa Mombasa, aliapply na akawa recruited into Kenya Air Force. Later on, akaundergo military training at Lanet Barracks huko Nakuru. After kumaliza training yake, alipostiwa Moi Air Base Nairobi. Kisha baadaye akaenda kuadvance masomo yake ya kijeshi at Royal Air Force Cosford, United Kingdom. Kwa wale walikuwa wanamjua vizuri, wanasema that from an early age alikuwa obsessed na kuwa president wa Kenya, na mpaka eti alikuwa amecarve kwa desk yake a quote saying, "The next president of Kenya." Akiwa na serve kama senior private grade 1, which ndio ilikuwa the lowest rank kwa military, Ochuka alikutana na Pancras Okumu, Joseph Ogidi, Corporal Charles Oriwa na Walter Ojode, na wakaanza kulay foundation za coup, with recruitments zikifanyika day and night na wakiadminister an oath of secrecy and commitment. So in July 1982, akiwa 29 years old, Hezekiah Ochuka na wenzake wakaset up a meeting kwa keja fulani area za Umoja, na wakaanza kupanga vile watageuza serikali ya mzee. Ochuka alipeana blueprint na akaambia masoldier that ameacquire support from serikali za Uganda, Tanzania, Sudan na hata Soviet Union, na wataprovide majeshi just in case wa meet any resistance. So plan ilikuwa Moi akisafiri kwenda nje ya nchi wachukue serikali kimabavu. Initially, Kulikuwa na hizo arrangements za president kwenda Libya kuattend mkutano ya OAU, but since kulikuwa hakuna quorum, hiyo meeting haikufanyika. So wakaturn to plan B, which was to attack on Sunday since activities huwa ziko nyingi na in case kuwe na casualties, numbers hazitakuwa juu. But the main reason ya kuchoose Sunday August 1st ni sababu hiyo siku masoja wengi walikuwa wameenda for military games and exercise Lodwar. So first things first, ilikuwa kuteka kambi zote muhimu za kijeshi na communications unit. Then wakaproceed to Broadcasting House, Voice of Kenya, wakiwa wameshikia Leonard Mambo Mbotela bunduki na kutangaza that serikali iko sasa kwa mikono ya wanajeshi na polisi wote sasa ni raia. Ndege za kijeshi zilikuwa zimewekwa on standby, ready kwenda kubomb State House Nairobi na official residence ya president huko Kabarak. So bila kupoteza wakati, masojas wakaingia street za Nairobi na kuzua rapsha, na milio za risasi zilikuwa zinasikika kila mahali. Hakuna mtu alikuwa anaruhusiwa kutoka nje since Ochuka alikuwa sha declare curfew nchi nzima. Wakaingia na looting spree, kuvunja maduka na kuiba ile kitu mtu angeweza. Wengi wao walikuwa walevi chakari, na kuna incident where an army officer aliingia kwa duka ya Mhindi akavua nguo zake za kijeshi ndio apime suti, only kugeuka na kukuta that uniform yake na bunduki zimeibiwa. Under instructions za Ochuka, ndege za kivita zikawa commanded zitoke na ziende kuangusha bombs ndani ya State House. Zingine zikatumwa kwa headquarters za army na za mwisho zilipwe nyumba ya president huko Kabarak. But suddenly hawa mapilots wakawa na a change of heart na wakaamua kwenda kuzunguka zunguka Mount Kenya na wakadrop hizo bombs kwa milima. Then wakarudisha hizo ndege hadi Nanyuki Air Base na kuambia wakubwa wao that wamekamilisha hiyo mission. At that time Nairobi ilikuwa inawaka moto, na at around 10 a.m. gava iliamua kuswing into action led by Chief of General Staff General Jackson Mulinge, Lieutenant General John Sawe na Generali Mahamoud Muhammad. Kitu ya kwanza walifanya ilikuwa kusecure Nanyuki Air Base, then wakasurround the remaining soldiers walikuwa Moi Air Base Eastleigh, where kulikuwa na exchange of fire between government forces na rebels. General John Sawe aliorder communication facility na equipments at Moi Air Base zilipuliwe ndio aweze kukata mawasiliano between Ochuka na group yake. Hii yote ikifanyika, President Moi alikuwa Kabarak na alikuwa already briefed that serikali yake imepinduliwa. So plan ilikuwa kumtoa huko na kumleta State House Nairobi so that atake charge of hiyo situation. Operation ya kumleta Ikulu ilikuwa led by Major Philip Chebet ambaye alikuwa ndio head wa personnel and logistics at the Armored Brigade in Lanet. Major Chebet alitoa orders that ana need 4 armored vehicles na ziwe fitted na anti-craft machine guns in case ndege ziwe zina fly low kujaribu kuattack the president. So safari ikaanza ya kuleta president hadi Nairobi. His official vehicle ilikuwa sandwiched between hizo armored vehicles na kulikuwa pia na lori nzima imejaa majeshi wamejihami vilivyo. Pesa hiyo convoy ilikuwa ya kinyonga just in case kuwe na gunfire, na barabara zilikuwa empty from Nakuru up until walifika Naivasha, ndio wakakutana na roadblock. Luckily, wenye walikuwa na man hiyo barabara walikuwa officers loyal to the president. By the time limousine ya president inafika Ngong Road, both sides za barabara zilikuwa already lined up na majeshi hadi ndani ya State House. In the meantime, Ochuka na Pancras Okumu, after kusense vitu hazikuwa zina go as planned, wakaanza kumake plans vile wataenda exile. Stranded na wajui kitu ya kufanya, wakaamua kudanganya fellow comrades that wanaenda Nanyuki Air Base kuchukua reinforcements. But instead, walishika maofisa wawili at gunpoint kwa hanga za kijeshi na wakahijack ndege ikawapeleka hadi Dar es Salaam. Kufika jioni at around 6:30 p.m., hali ilikuwa imeanza kutulia na President Moi akahead all the way to Voice of Kenya na kuannounce that bado wako in charge ya serikali. After the collapse of East African Community, relationship between Kenya na Tanzania haikuwa poa. Na at one time, koti za TZ zilikuwa zimekataa kuextradite hawa wawili. But as time went by, wakaanza kuwa uncomfortable hosting both Ochuka na Pancras Okumu.
So waka-approach UNHCR ndio wajaribu kuwatafutia nchi ingine, but hakuna country ilikuwa ready kuwachukua na kuwa host kama political asylum seekers. Serikali ya Kenya na Tanzania walianza kunegotiate na kukubaliana that Kenya ipeane former aide to Julius Nyerere, Gregory Ngaiza, ambaye alikuwa pia anajaribu kugeuza serikali ya Mwalimu Nyerere, pamoja na Christopher Kadego na Eugene Maganga in exchange for Ochuka na Okumu. So in November 11th, 1983, Hezekiah Ochuka na Pancras Okumu walikuwa extradited back to Kenya via Namanga Border. Wakashikwa na kwenda kufunguliwa mashtaka. Hiyo coup haikuisha bila fatalities. Kulikuwa na masoja 100 na raia zaidi ya 200 wale walipoteza maisha yao. A Japanese akiwa na mtoto wake pia walipatikana kwa hiyo noma. Wanawake kama 30 walirepiwa, wengi wao wakiwa Wahindi. In fact, kuna mademu wawili wa Kihindi walicommit suicide after hiyo ordeal. Economically, hiyo siku moja iliwacha dent ya more than 500 million shillings. Reason zao za kurebel according to hawa majeshi zilikuwa dictatorship, oppression, high cost of living, poor governance, human rights abuse and so forth. Several factors ziko attributed as to why hii mishoni ilifail. On the eve of the coup, kuna masoja waliamua kwenda kusnitch na kupeana all the details to their seniors, including majina, dates, the hours na mahali itafanyika. Na wale waliparticipate, wengi wao walikuwa walevi, hawangefanya anything of substance. Watu wengi believe events za 82 zilifanya President Moi kuwaga na paranoia, because immediately after that alianza kushika watu wana suspect kuwa involved na movements za liberation, including politicians, lawyers, authors, students wa universities, lecturers na hata mpaka mascientists. Moi pia aliamua kufanya shake up kwa military na police. Ben Gethi akiwa police commissioner alifutwa pamoja na GSU commander Peter Mbuthia. Major General Mahamoud Muhammad naye akawa promoted kuwa mkubwa wa Air Force. Students wale walikuwa in support ama kuhusika kwa hiyo coup walishikwa wote na kupelekwa korokoroni, nayo Nairobi University ikafungwa na passport za wanasiasa kama wanane zikachukuliwa na serikali. So after hiyo coup kulast 12 hours na Ochuka kuwa president wa Kenya for 6 hours in 1987 at Langata Barracks, court martial ilimpata na hatia ya treason na akahukumiwa kunyongwa. Wale wengine walinyongwa during hiyo trial ilikuwa Corporal Fenwick Chesoli ambaye alikuwa hanged in 1986, Senior Private Okumu, Corporal Charles Oriwa, Walter Ojode na Bramwell Injeni. Air Force Captain Frank Munuku alishikwa na kukaa jela miezi 8 with 2 months ndani ya solitary confinement bila kupelekwa kotini. A few years after kutoka, alienda kotini na kusue government ya Kenya. Akisikiza kesi yake, Justice Isaac Lenaola aliorder the state ilipe Frank Munuku 5 million shillings kama compensation kwa kumwaccuse falsely in participating in the 1982 coup. Kama umeenjoy hii segment, kindly usisahau kusubscribe, kulike na kushare hii video, na kama kuna story ungetaka tukuchapie, tuambie ni gani by leaving a comment down below.